Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Msiba mbichi ni wanahabari nguli nchini Ephraim Samson Kibonde mwenye miaka 47 ambaye alifariki dunia ghafla Machi 7 mwaka huu na kuongeza orodha ya vifo vya wanatasnia wa habari ama tasnia hiyo kwa mshutuko wa maswali jumla ya vyanzo vyake. Akiwa kwenye mazishi ya bosi wake ambaye ni mkurugenzi wa vipindi uzalishaji Clouds Media Group Ruge Mutahaba mwenye miaka 49, kampuni anayoifanyia kazi Kibonde, akiwa mwenye afya njema, ghafla aliwaambia wafanyakazi wenzake waliokuwa karibu yake pale kaburini, najisikia vibaya. Kauli hiyo ya Kibonde ndiyo iliyokuwa ya mwanzo wa safari yake ya kurudi mavumbini alikotokea, na kwamba hata madaktari walipojitahidi kumwokoa ama kumwondolea hali alikuwa anajisikia vibaya haikuwezekana. Wanahabari walioanza safari kwa kujisikia vibaya ni Sara Dumba ambaye alikuwa mkuu wa wilaya Njombe, Elizabeth Mayembe wa gazeti la Majira. Mwingine ambaye kifo chake kilishitua wengi ni Glory Mzirai, meneja ya mawasiliano wakala wa huduma ya misitu TFS, ambaye baada ya kumaliza taarifa yake mbele ya wanahabari wenzake amesema anajisikia vibaya na muda mfupi baadaye akaripotiwa amepoteza maisha. Aina hiyo ya vifo inajisikia vibaya imekuwa msalaba mzito na habari wengi kiasi cha kujiuliza nini chanzo cha yote, hatua zipi zichukuliwe ili tasnia iepukane na vifo vya aina hiyo miongoni mwa wanahabari. Daktari anaweka bayana. Daktari maarufu nchini Godfrey Chale hivi karibuni alipoulizwa na waandishi wa habari hiki chanzo cha vifo vya ghafla kutokea, kwa mfano mtangazaji wa radio DW Bonn Ujerumani ambaye ni Mtanzania Isaac Muyenjwa Gamba alifariki dunia ghafla usingizini, amesema kwanza ni watoe hofu wanahabari kuhusu matukio ya vifo ghafla. Hili ni jambo linalowakuta wao peke yao, ni watu wote, si jambo la peke yao. Maana nimesikia wengi tangu Kibonde afariki dunia, waandishi wengi wamekuwa na hofu kwamba huenda kuna hujuma ya kisayansi, lakini ukweli ni mambo yanayochangiwa vifo vya ghafla yako mengi, mfano ulaji wa vyakula usiofaa, unene kupitiliza kiasi, unaofanya mazoezi, magonjwa ya moyo ya kisukari, matatizo kati ya mishipa ya damu, ulevu wa kupindukia, uvutaji wa sigara. Mambo haya yote huchangia vifo vya ghafla. Aliongeza kuwa ili watu waepukane na matatizo haya ya aina hiyo, wanatakiwa kufuatilia maendeleo ya afya zao, kuchukua hatua na ushauri wanazopewa na wataalamu wa afya. Daktari bingwa wa moyo naye alitia neno katika hili. Akizungumza hivi karibuni, daktari bingwa magonjwa ya moyo wa taasisi ya tiba ya moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Pedro Pallangyo amesema tatizo la mishipa kuziba na kuleta madhara ya makubwa ya magonjwa linazidi kuongezeka hasa katika nchi zinazoendelea. Mishipa ya damu ikiziba husababisha mtu kupata mshtuko wa moyo, na inapotokea hali hiyo mtu akiwa usingizini hufariki dunia. Amesema zipo sababu hatarishi nyingi zinazochangia kuziba kwa mishipa ya damu, ikiwamo ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, unywaji wa pombe kupitilikia kiasi, uvutaji wa sigara, uzito mkubwa wa kutokufanya mazoezi. Daktari Pallangyo amesema kiwango cha mafuta kikiwa kikubwa katika damu kuliko inavyotakiwa huenda kuziba mishipa ya damu, kwamba athari huanza kuonekana mtu anapofikisha umri wa miaka 40 hadi 45. Lakini kadri ya miaka inavyokwenda mbele, tatizo likizidi hujitokeza zaidi katika kundi la vijana. Hapa katika hospitali hiyo ya Jakaya Kikwete, kwa siku za uchunguzi kati ya watu watatu hadi watano kujua kwana wana tatizo kwa siku. Kwa wiki tunaona wagonjwa wapatao 35 ambao kadiriwa kwa mwezi ni kati ya 140. Mwaka 2015-2016 tuliwachunguza takriban watu 400 katika mitambo watu maalum Cath Lab, amesema daktari huyo ambaye amesema asilimia 45 kati ya watu hao walichunguzwa na afya zao walikutwa na mishipa yao imeziba, hivyo kuhitaji kufanyiwa upasuaji.
Wengine ambao walionywa. Aidha, Dr. Chale aliwatahadharisha waandishi wengine kuwa makini na afya zao kwa sababu taifa linawategemea katika kuleta mageuzi ya kiuchumi. Pamoja na kwamba vifo vinapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini sisi kwa binadamu tuna nafasi kubwa ya kuamua kuhusu afya ya miili yetu. Mtu anakunywa pombe kupita kiasi, halafu huli chakula kizuri na unavuta sigara, ni wazi kwamba unajiweka kwenye hatari ya kufa mapema na wakati mwingine hafla, tofauti na mtu anayeepukana na tabia hatarishi za kiafya. Nenda kwenye nchi za wenzetu, mfano Japan, watu wa makini sana na swala lao la afya, ndiyo maana kwao kuwa na mtu mwenye miaka 100 na sio ishu, lakini hapa kwetu miaka 60 imekuwa mlima mrefu watu kuupanda. Vifo vya wanahabari vilivyotikisa katika nchi yetu ya Tanzania. Baadhi ya vifo vya wanahabari vitikisa pamoja na cha Glory Ruge, Sarah Kibonde Gamba na Elizabeth. Wengine ni Nana Molel aliwahi kufanya kazi katika kituo cha television cha ITV na Radio 1 jijini Dar es Salaam, na Raymond Kiminyonge wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Mayage Mayage, mwanahabari mkongwe mahiri. Mayage Mayage aliyekuwa mhariri wa gazeti la Raia Tanzania alifariki dunia Disemba 25, 2017, msiba wake kuhuzunisha wengi. Mwingine aliyekuwa ofisa habari wa Wizara ya Viwanda, Biashara, Shadrack Sagati alifariki dunia kwa ajili ya gari wakati akiwa katika majukumu yake ya kazi, huku John Ayomba aliyekuwa alifanya shirika la utangazaji la Uingereza BBC akifariki dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mtangazaji nguli wa kike wa mpira wa miguu Halima Mchuka aliwahi kufanya kazi Radio Tanzania. Misanya Bingi aliyekuwa mhariri ama mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM walipoteza maisha baada ya kupata mshituko wa kupooza. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi, aliye sisi tulio hai, ambao sisi tulio hai sasa hali iliyobaki mwisho wa siku ni kuombea. Mwisho wa maisha yetu pia hatuyafahamu. Pumzikeni kwa amani wanahabari nguli ambao ni wa kuigwa katika tasnia ya habari. Yote kwa yote, niseme poleni pia kwa ambao kwa sasa bado msiba wa Ephraim Kibonde bado ni mbichi. Mimi naitwa Kevin Novat kutokea hapa Dream Online TV. Nimekuletea kidogo kuhusiana na matukio haya ya wanahabari mbalimbali wakongwe ambao tasnia ingali bado inawahitaji, lakini kumekuwa na sintofahamu, lakini madaktari pamoja na wataalamu mbalimbali wamethibitisha kuhusiana na haya, sababu mbalimbali zikitajwa ikiwamo pamoja na maswala ya unywaji wa pombe, lakini pia unene uliopitiliza, swala la kujawa na mafuta mengi mwilini linalosababisha kushiba ama kuziba kwa mishipa ambacho kinasababisha pia wakati mwingine kupatwa na mishutuko ya hafla. Ikumbukwe kwamba siku za hapa karibuni wamefariki waandishi wa habari kadhaa akiwemo Isaac Mwenjo Gamba kutoka DW Bonn Ujerumani, lakini pia mwandishi wa habari ambaye kwa sasa ndiyo kifo chake cha mwisho, namzungumzia Ephraim Samson Kibonde ambaye amefariki akiwa na miaka 47 na kuacha watoto watatu ambao wamebaki ni yatima baada ya mama yao pia kufariki siku za hapo karibuni. Yote kwa yote, pumzike kwa amani. Hii ni Dream Online TV, usisahau kusubscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unapata taarifa zote mbali mbali. Follow on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novat. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbali mbali.